Ndugu zangu wapendwa, naomba mkae. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo tena Mama Kanisa anasherehekea pamoja nasi wote kwa pamoja hiyo sherehe kubwa ya Pentekoste. Sherehe ya Pentekoste ambayo inatualika tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hiyo ya Roho Mtakatifu aliyoipatia kanisa. Na tunapoipokea zawadi hiyo na kanisa ilipokea zawadi hiyo, basi ndio kanisa sasa linatumwa, linakwenda kuendeleza hiyo kazi ambayo alifanya Bwana wetu Yesu Kristo, na hivyo kuwajibika kama huyo aliyotayarishwa ili aweze kwenda kuyafanya hayo ambayo Mungu mwenyewe alitaka tangu mwanzo. Kumbukeni wakati tunakaribia sherehe ya kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na baadaye tulipokuwa katika hiyo novena tukisubiri ujio wa Roho Mtakatifu, ilikuja hiyo furaha daima, na furaha ambayo inatokana na ahadi ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliitoa kwa hao mitume wake, ahadi kwamba hawatabaki yatima, hawatabaki peke yao, wasihuzunike na wasikitike. Atakuja huyo ambaye ndiye atakaa nao. Yanasema mengi katika hiyo Injili ya Yohane kumuhusu huyo Roho anayekuja, huyo ambaye anakuja kuwasindikiza hao mitume na wao wote hao watakaopenda kuwa ni wafuasi wake Kristo na wanapenda kuifanya kazi hiyo aliyowaachia. Kumbe wakabaki wanasubiri. Sasa leo tunapoadhimisha sherehe ya Pentekoste, kwa kweli tunaadhimisha hiyo furaha ambayo sasa ile ahadi ambayo alikuwa ameitoa Bwana wetu Yesu Kristo inakamilika na itaonekana wazi. Kwa kweli tulikuwa kwenye maadhimisho ya Pasaka ambaye alikuwa anatuleta katika kukiri imani yetu katika huyu ambaye aliteseka, akafa, akazikwa, akafufuka, ndiyo Pasaka. Sasa tunatoka huko katika kukiri tu hiyo imani ya huyo, imani kwa huyo aliyefufuka, tunaingia kwenye hatua nyingine ya maisha mapya, maisha ya kuwajibika na kwenda sasa kuanza kutenda na kufanya huo utume ambao Bwana wetu Yesu Kristo alitaka ufanywe na hao ambao walimsadiki, wakayasadiki haya ambayo ndio tumeyaona yote tuliyasikia katika kipindi hiki cha Pasaka, na sasa wanataka kuyafanya haya aliyoagiza wakayafanya. Kwanza na hao mitume, baadaye na wote ambao watapenda na wao waunganike pamoja na hao mitume na wakaifanye hiyo kazi ya kuendelea kukomboa huu ulimwengu. Maisha mapya. Tunatoka katika Pasaka tunaingia katika maisha ya roho, maisha ambayo sasa ni kanisa. Kwa kweli ni taifa jipya la Mungu ambalo linazaliwa, taifa la hawa walioamini, lakini sasa ni taifa ambalo lina nguvu, linapata hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, na sasa linakwenda katika kuifanya hiyo kazi ya kuendelea kukomboa ulimwengu kama Mungu mwenyewe alivyotaka. Kwa kweli ni hayo ambayo Mungu mwenyewe alitaka yafanyike. Huo ukombozi sasa ndio unakamilika hapo. Mungu anaumba, Mungu anakomboa, sasa anauisha kusudi sasa hiyo kazi yake iendelee kufanyika. Hawa ambao walikuwa wamejifungia kama tulivyosikia katika maandiko matakatifu, wakisubiri hilo ambalo lilikuwa limeahidiwa, ikafika siku hiyo ambayo ndio siku ya Pentekoste, kwa alama hizo, ishara mbalimbali hizo, moto, upepo, Banaashiria sasa hiyo nguvu Roho Mtakatifu ambaye anashuka mara baada ya kumpokea, walibadilika kabisa, kama sisi tulivyobadilika pale tulipompokea kwa ubatizo. Inakuwa kama vile wakati ule Mungu alipokuwa anaumba hao baba zetu wa kwanza, hao wazazi wetu wa kwanza kina Adamu na Eva. Yo Adamu alipomuumba, baada akampulizia ile roho, ndio akamfanya huyo mtu, akabadilisha kile cha kwanza ambacho amekitengeneza, alafu akakifanya sasa kiwe kingine, katika maana ya kukipatia sasa nguvu. Hivyo hivyo kama alivyofanya wakati sisi tunabatizwa kwa kumwagiwa maji, tukabadilishwa, tukapata hiyo neema, tukampokea huyo Roho ambaye anakuja kutubadilisha sasa. Hivyo hivyo leo ndio inavyokuwa katika hii sherehe tunapoadhimisha na kukumbuka hilo lililotokea wakati wa Pentekoste, ambalo limetokea kwetu sasa tena na inaendelea kutokea pale tunaposhuhudia leo hawa vijana ambao watakuja kumpokea huyo Roho Mtakatifu. Hayo mabadiliko tunayashuhudia, hawa wanabadilika, hawa watabaki vile vile, na wanapaswa wabadilike. Kile kilichowafanya wabadilike wakati wa ubatizo, kama sisi ilivyokuwa, inakuwa ni tofauti sasa tena, wanapata hiyo nguvu nyingine mpya, inarudi tena kuwahuisha na kuwaimarisha, ili sasa wakomae na wakaende kuifanya hiyo kazi ya kumshuhudia huyo Kristo ambaye wamemwamini, Kristo wa Pasaka huyo. Kwa hiyo wanakuwa wapi? Hawabaki vile vile kama vile hao mitume hawakubaki vile vile, walikuwa na woga, wamejifungia ndani. Na mama yetu Maria mara baada ya kumpokea huyo Roho Mtakatifu walitoka. Ndio hao tunasikia wanaanza kuhubiri sasa, kuongea, hawajali kwanza kama wale wanaowasikia wanawaelewa au hawaelewi, lakini kwa nguvu huyo Roho Mtakatifu walichokuwa nakisema wanakielewa hata wale wengine ambao sio wa lugha yao au ni wa Galilea, lakini wale wengine kutoka katika mataifa mbalimbali, makabila mbalimbali, wana ni nguvu huyo wa Roho Mtakatifu ambaye anawasukuma hawa, na wao bila woga, bila aibu, wanakwenda na wanaifanya hiyo kazi bila matatizo. Ni mabadiliko haya sasa, ndo kanisa hilo jipya linazaliwa. Kwa kweli ni agano jipya linaanza hapa, ambalo ni Kristo mwenyewe amelianzisha. Ndugu zangu, hicho ambacho kimetokea kwa hao mitume ambao walizipokea hizo karama zinazokuja kwa nguvu huyo Roho Mtakatifu, mnazifahamu, hatuna haja ya kuzileta hapa na kuzirudia hapa. Ni kwa karama hizo, kwa nguvu hizo, basi wanaenda sasa, wanaenda kuifanya kazi hiyo, ni kuendeleza kwa kweli kazi hiyo ya ukombozi ambayo Kristo mwenyewe alifanya na akaikabidhi sasa kwa kanisa, na kanisa hilo liende kuendeleza hiyo kazi. Kumbe ndugu zangu, leo sherehe ya Pentekoste ni sherehe ambayo inataka kutualika kwa kweli neno moja tu, kwamba tusiogope. Yeye huyo Mungu ambaye alitukomboa kwa kifo, ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwanza kwenye mateso, yeye huyo huyo yu pamoja nasi, amebaki nasi katika nguvu huyo Roho Mtakatifu, katika nafsi ya Mungu, nafsi ya Mungu, Roho Mtakatifu akiliendeleza na akilipeleka hilo kanisa lake na akiendeleza hiyo kazi yake ya ukombozi. Kumbe tunaye Mungu pamoja nasi ambaye ni Mungu Roho Mtakatifu ambaye yuko na ataendelea kuifanya hiyo kazi kama yeye mwenyewe alivyoahidi. Ndugu zangu, huyo Mungu Roho Mtakatifu ambaye amekuja kubadilisha huu ulimwengu, inabidi aje na apokelewe. Walipoahidiwa hao mitume kwamba atakuja huyo Roho Mtakatifu ambaye ndiye atakuja kuwapeleka na kuwaonesha yale yote, sema Yohane huyo, soma katika sura ya 16 aya 13, anayekuja huyo kuwapeleka kuwaonesha yale yote, inabidi apokelewe. Hao mitume waliokuwa wameahidiwa walibaki wanasubiri, hawakukimbia, hawakuondoka, walijua atakuja huyo na walikuwa na hamu kabisa ya kumpokea.
Na kweli walimpokea, na walipompokea ndio hayo mabadiliko yakafanyika. Ndio hizo nguvu akazipata, akatoka kwenye chumba huko alikuwa amejificha, akatoka nje akaenda. Na wakati ule sasa ndio alikuwa watu wengi sana, kwa sababu alikuwa kwenye sherehe za mavuno, sherehe za mavuno na siku hizo 50 baada ya Pasaka ile Wayahudi walikuwa wanakaa wanakutanika kila wakati kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo walikuwepo watu wengi sana, hawakuogopa hawa mitume hao 11 waliokuwepo, wakatoka pamoja na wengine wafuasi, wakaenda sasa kwenye viwanja hivyo, wanaanza kupiga makelele, wanaanza kuhubiri, kutangaza. Huyo kina Petro mnafahamu ilivyotokea bila kuogopa kama atafungwa au atauawa. Huyo ambaye mlimuua, huyo ambaye siku mlimfanyia hivi, Bwana amemfufua siku ya tatu, ndio huyo. Baadaye ataenda kuongea mengi yanayomhusu huyo, bila aibu, bila uoga. Kwa hiyo wamebadilika, lakini walibadilika baada ya kuwa wamemkubali, ndio wamefufuka, yupo. Wamekubali kumsubiri huyo Roho Mtakatifu, nguvu aliahidiwa, na amekuja, wakampokea, ndio wakaenda kufanya kazi hiyo. Sasa na sisi inabidi huyo Roho Mtakatifu tuwe tayari kumpokea. Tunawashukuru hawa vijana ambao leo wako hapa, vijana 77 ambao wanataka wampokee, wamependa waje kumpokea huyo nguvu Roho Mtakatifu kusudi na wao waende wakafanye kazi hiyo kama walivyoifanya hao mitume. Kama sisi tulivyokubali wale ambao tayari tumeshampokea katika sakramenti ya kipaimara, ndivyo hivyo tunavyowaombea hata wengine ambao bado hawajampokea, na wao wawe tayari kumpokea ili awaimarishe na waweze kuzifanya hizo kazi za ukombozi ambazo zinaongozwa na kuwezeshwa na nguvu huyo Roho Mtakatifu. Kuwa tayari kumpokea huyo nguvu Roho Mtakatifu. Tutakuwaje tayari kumpokea huyo nguvu Roho Mtakatifu? Au tutajiwekaje tayari? Bila shaka kwa kufungua mioyo yetu, akili zetu, na tukasema tunataka tukupokee wewe ambaye unakuja kutupa nguvu na kutuwezesha ili tuyaishi hayo ambaye ni ushuhuda kwa huyo tuliyemwamini aliyefufuka, huyo ambaye tunataka sasa kwa mikono yetu, kwa nguvu zetu, kwa akili zetu, na sisi twende kumshuhudia katika maisha yetu ya kila siku. Tutampata wapi? Tunayasema kila siku, haturudie tena. Tukamsikilize kutoka katika neno lake. Mimi mwaka huu nimependa nisisitize katika Pasaka ya mwaka huu, nisisitize neno lake. Neno lake ni chimbuko hilo la kumpata huyo kwanza Roho Mtakatifu kama tulivyompata Yesu Kristo. Nilisisitiza zaidi wakati wa Pasaka kumfahamu Yesu Kristo ni nani na anataka nini kupitia kwenye neno lake. Na huyu Roho vile vile tutamfahamu kwa vile tunamfahamu. Tukitaka kumfahamu Kristo tutamfahamu na huyu Roho ambaye aliahidi kwamba atakuja na ndiye atakuja kutupa nguvu za kwenda kuyafanya hayo na kuyashuhudia hayo ambayo anataka tuyashuhudie. Neno lake ni muhimu. Neno lake halitoshi. Huyo nguvu Roho Mtakatifu tampata kupitia katika hizi sakramenti ambazo tunazipokea. Hawa vijana leo watakapokea sakramenti ya kipaimara wanampokea huyo nguvu Roho Mtakatifu. Watoto wengine hawajampokea, nao tunazo familia nyingi au wazazi bado na wao hawajampokea katika ubatizo, na humo humo wako baadhi wengine wanakuwa ndio hawajaamini, hawajabatizwa, lakini watoto wangu lao wanawasukuma, nendeni nyinyi mkabatizwe, mimi nilishindwa, wewe nenda. Tunawashukuru hao wapo. Kumbe tumpokee hata katika sakramenti hiyo ya ubatizo wale ambao hajampokea. Wako hata wakubwa, najua wengine hata wanakuja humu kanisani kusali, hajabatizwa, hataki kubatizwa, lakini anapenda kusikiliza neno la Mungu, anapenda kuwa na wenzake. Wapo. Baadaye anasema baada ya kusikiliza mwaka mmoja, miaka miwili mitatu, sasa napenda na mimi nibatizwe ili niweze kabisa kumpokea au kuunganika pamoja na huyo Mungu kupitia katika sakramenti ya ubatizo. Tunashukuru, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Usiwafukuze hao, sababu kuunganika pamoja na Mungu inabaki uhuru wako wewe mwenyewe vile vile, usilazimishwe, na sisi hatupaswi kulazimisha kwa kwenye sakramenti. Lakini huyo nguvu Roho Mtakatifu vile vile tunampata na kwa kweli tunamuona kupitia katika matendo ya kila siku, mambo ya kawaida kabisa. Sababu kama tunavyoambiwa, ukisoma katika Hiyo waraka wa Paulo kwa Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 26 anaeleza yale matunda ya Roho. Kwanza anaeleza wale wanaoongozwa na mwili wakoje. Wanaoongozwa na mwili ndio wenye tamaa, ndio majizi, ndio wachawi, ndio wanaoonea watu, wanatembea peke yao. Wanasema ukitembea peke yako wewe ni mchawi, ingawa wengine wasio wachawi. Au wanaongozwa na nguvu, wanasema mwili. Paulo anasema vile. Sasa kinyume chake, wanaoongozwa na Roho ndio hao wapole, wenye upendo, wenye kustahimili, wenye kuvumilia, wenye maadili, Roho. Sasa katika hao wanaongozwa na huyu Roho, ndio hapa tunamuona huyu Roho, na sisi tunaweza tukampata huyu Roho Mtakatifu anakuja kukomboa. Kujifunza kutoka kwa wao na tukataka kuishi kama hao ambao wanaongozwa na Roho Mtakatifu kwa matendo yao. Kwa hiyo katika matendo haya yanayotendwa yakiongozwa na nguvu Roho, na sisi tukayaiga hayo, tunampata huyo nguvu Roho Mtakatifu. Changamoto kwetu vijana leo ambao mnapokea Roho Mtakatifu, tunapenda na nyinyi myapende hayo, ndo matunda hayo ya Roho mnayempokea. Karama zake zipo, ndio akili, hekima, uchaji, hivyo tunajua vyote vipo, ushujaa bila kuogopa kwenda kupambana, kiasi tunajua hizo ni karama za Roho, lakini kuna matunda yake hayo sasa ya upole, wema. Muombe muweze kuyapata hayo matunda ambayo yanatokana na nguvu huyo Roho Mtakatifu, na wasukume, na kama vile vile sisi tunavyoomba tuyapate hayo, tuishi tukisukumwa na nguvu huyo Roho, na kwa matunda haya ya Roho ambayo tutakuwa nayo tuweze kweli sasa kuendelea kulijenga hilo kanisa ambalo Mungu mwenyewe kataka lijengwe kupitia kwetu sisi, akatupatia huyo nguvu Roho na karama zake zote hizo, ili tuweze kweli tukaifanya hiyo kazi bila woga na tuiendeleze hiyo kazi ya ukombozi. Ndugu zangu, twende na furaha hiyo kwamba Pentekoste imefika, ipo, ilishafika, na Pentekoste inaendelea kuja, lakini tufungue mioyo yetu, tufungue akili zetu na tuwe tayari kumpokea huyo nguvu Roho Mtakatifu, na tukifahamu kabisa kwamba yupo, yupo. Inabaki ni sisi tukubali, tumwendee, tujifunue kwake na tumpokee, na tukiwa naye kweli tutashiriki kikamilifu katika hiyo kazi ya ukombozi ambayo Mungu wetu ametaka kushiriki na sisi, na hivyo tuweze kujenga huu ufalme wa Mungu hapa duniani tukielekea katika Yerusalemu mpya huko mbinguni. Roho Mtakatifu azidi kutawala na atuimarishe na atuishe na tuweze kweli kuishi kama Mungu mwenyewe anavyotaka. Tumsifu Yesu Kristo.